Kuelekea msimu 2024 2025, Young Africans imedhamiria kufanya usajili ambao utakuwa ni tishio kubwa. Hata juzi tuweza kuzungumza na afisa habari wa klabu ya Yanga, aliweza kusema kwamba sasa hivi wanasema wapinzani watalia na kusaga meno, wenyewe wakiwa wanacheka kicheko cha kuonesha meno yote 32. By the way, leo ni siku ya Idi Mubaraka, Idi ya kuchinja. Hongera sana dini ya Kiislamu kwa kuenjoy kwa siku ya leo. Ni siku ambayo ya kuenjoy. Nimejaribu kufuatilia baadhi za interview zikisema kwamba Idi ya kuchinja hutaki kuchinja kuku, hapo utakuwa upati swahabu huko. So wanasema kwamba kuchinja kama ng'ombe, sio mbuzi, sio nini. Of course wanadhamiria kumchinja mnyama. Umeona bana, unajua kwa kuku wanaamini kwamba yule ni ndege kweli kweli. Bila kupoteza wakati, jina la kwanza ambalo niko hapa na niko na full package nzima story ambayo imeniletea hapa. Nipo na watu ambao watasajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili. Tunafahamu kabisa sasa hivi kila mtu anatamani kuona maendeleo ya klabu yake. Leo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kutoa kusema kwamba wamempa thank you aliyekuwa nahodha wao wa timu, nikimzungumza John Raphael Bocco, akiwa amepewa timu ya watoto wadogo under 17 kwa Noah, ili mradi kwenda kuhakikisha kwamba wanafanya makubwa, lakini pia kujenga Simba ya baadaye. Bana, niko hapa na majina ambayo pengine tutashuhudia wanaweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, na nimepenyezewa kwamba na niko hapa kukuthibitishia ama nathibitisha hawa nitakaowataja na nitamention mmoja baada ya mwingine na sifa zao. Hawa ndio wachezaji ambao watasajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili. Tutamani kusikia yupi ambaye atatoka na yupi ambaye ataingia. Nikukupa watu ambao wataendelea ama watatua katika ardhi ya Twiga na Jangwani. Namba moja ni Chadrack Boka. Chadrack Boka bana ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa kweli kweli. Yeye mwenyewe binafsi anaipenda klabu ya Yanga licha kwamba FC Lupopo ya nchini Kongo kwamba mashabiki zake hawataki aondoke. Bana huyu sio waziri, huyu ni rais wa maji mwenyewe. Bana huyu ni mlisi wa Romalisa pale katika klabu ya Yanga, anahitajika kikubwa kwelikweli. Kocha Miguel Gamondi amedhamiria kuhakikisha kwamba kila msimu wanaweza kuchukua ndoo, lakini pia waendelee kuendeleza ubabe wao katika ardhi hii ya hapa Tanzania. Sasa Chadrack Boka naye tutegemee kuona akijiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria ama wakipishana na Joyce Lomalisa Mutambala. Huyu ni beki wa kushoto. Namba mbili ni Prince Mpumelelo Dube. Bana Prince Mpumelelo Dube ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa kwelikweli. Ukizungumzia wachezaji ambao wameonekana kabisa hii ni nyota yao inang'aa kwelikweli, ni pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya makubwa sana katika ardhi ya Tanzania. Ubora ambao wameufanya umekuwa umithiriki toka yupo katika klabu ya matajiri wa Chamanzi Lambalamba. Ameonekana kabisa kumfurahisha kocha, lakini pia yeye ameamua aondoke kwa sababu ya kutafuta sehemu ambayo yenye makombe, sio kutafuta hela. Amesema kwamba anaenda sehemu hizo kutafuta makombe, lakini pia kurejesha heshima binafsi alikopo nao. Naye Prince Mpumelelo Dube atajiunga na matajiri wa Jangwani ya Matwiga na Jangwani. Namba nyingine ni Philip Kizumbi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiwindwa kila siku. Philip Kizumbi amekuwa akiumwa katika dirisha zote za usajili, lakini pia dili lake alikuweza kufanikiwa. Bwana, kwa taarifa ambazo zimezipata hizi ni taarifa za nje ndani, wakafanya swap deal na TP Mazembe ama Philip Kizumbi kuja Yanga, lakini pia Kennedy Musonda kuja TP Mazembe. Bali na hivyo, na Philip Kizumbi anatajwa na matajiri wa Morocco wa Raja Casablanca kujiunga na klabu, lakini pia Young Africans mara kabisa kufanya mapinduzi makubwa, Philip Kizumbi kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara 30. Namba nyingine ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa kwelikweli, ubora ambao umeufanya umekuwa umithiriki katika ardhi ya Tanzania. Bana, rais wa Yanga ni shabiki namba moja wa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Bwana Clatous Chota Chama, bwana, taarifa zake ambazo tumezipata hapa, tunafahamu kabisa kila Dirisha la usajili amekuwa akitakiwa kujiunga na klabu ya Yanga, lakini pia dirisha hili la usajili wamekabisa Yanga wameweza kufanikiwa katika asilimia zote kumsajili Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ubora wake umekuwa vizuri kweli kweli, ameweza kuwasiliana na baadhi ya viongozi wa Young Africans akiwa rais wa Yanga akiwa namba moja kumsajili katika klabu hii ya Young Africans. Bana naye anatajwa kujiunga na miamba wa Yanga, nikizungumzia Jangwani na Twiga. So tunafahamu kabisa ubora wa Clatous Chota Chama umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya unasema kwamba ni ana mfanano na Pacome Zouzoua kutoka Young Africans. So ni jambo ambalo jema pengine Yanga wameweza kulifanya ili mradi kuleta ama kuweka falsafa yao iwe safi kabisa. Gilbert ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiwindwa kwa ukubwa kweli kweli. Gilbert bwana amekuwa akifanya vizuri sana katika timu yake ya Petro de Luanda. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri kule Angola, wameweza kuingia katika hatua zote za finali, robo finali kama sijakosea, wamefanya makubwa kweli kweli. So ni kongole kabisa kwao. Naye anataja kujiunga na klabu ya Yanga kwa sababu wameona kabisa huyu ni mfanano mkubwa kabisa na bwana ngozi zake ni Pacome muda wote. So wanasema kwamba ni Pacome kweli kweli, amekuwa akivaa kupaka paka mapacome muda wote. So naye anataja kujiunga na klabu ya Young Africans. Emmanuel Bora Robota ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejiunga na Singida Black Star, lakini pia Young Africans imeonekana imependezwa na huduma yake na uhitaji kuja kuweka safu ambazo zipo wazi na mambo kuwa bora kabisa. Bana, niko hapa kukuthibitishia kwamba kijana bwana anahitajika na klabu ya Young Africans. Bana, Transfer New Live, muda wowote kuanzia sasa Yanga wanaweza kukamilisha usajili wa winga wa Singida Black Stars, zamani ikiitwa EF raia wa DRC Congo, Emmanuel Bora Robota mwenye umri wa miaka 24. Hadi sasa dili hilo bado linaelekea kukamilika, maana bado kuna vitu vichache vinafanyiwa kazi, ila kwa asilimia 80 Emmanuel Bora Robota atajiunga na Yanga. Ikumbukwe nyota huyo ajiunga na EF, zamani ikiitwa Singida Black Star, amini sasa hivi ikiitwa Singida Black Star, lakini pia zamani ikiitwa EF, mwezi Januari akitokea FC Saint Eloi Lupopo ya DR Congo, na uwezo wa kucheza nafasi zote tatu za mbele, ama ana uwezo wa kucheza nafasi zote tatu za mbele. Namba ya mwisho ni Oweni Abubakari. Oweni Abubakari bwana ni mchezaji kutoka Singida Black Star. Bwana Dildan Oweni Abubakari, Young Africans. Yanga amekamilisha usajili wa golikipa wa Singida Black Stars Oimeni Abubakari. Kila kitu kimekamilika na mkataba wake umesainiwa rasmi. Oweni msimu ujao atacheza Yanga. Kama nilivyoripoti mwanzo, Metacha Mnata ataondoka katika klabu ya Yanga na tayari mbadala wake umeshakwisha kupatikana katika klabu ya mabingwa wa kihistoria ya soka la Tanzania. Pengine una mtazamo gani kile ambacho nimekutajia hapo? Nicheka na comment, tapitia maoni yako na kushare. Mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.